Kazi na wengine labda shughuli tu binafsi mitaani, lakini leo hii tumekuja rasmi kabisa na jopo la wafanyakazi wenzetu wa Vodacom kuja kuongea pamoja na nyinyi, ikiwa ni sehemu ya kudumisha mahusiano ya kibiashara. Naamini kabisa mtakubaliana na sisi ya kwamba soko la ushindani wa kibiashara linazidi kuongezeka, lakini pia mahusiano baina ya makampuni na makampuni ni muhimu sana katika kukuza biashara zetu. Kwa mwaka mmoja miwili iliyopita kumekuwa na pressure nyingi za kikazi, lakini idara ya corporate affairs na idara ya masoko ilikaa chini ikasema ni muhimu sana kuweza kukaa na wadau mbalimbali katika sekta hii ya mawasiliano ili tuweze kuangalia mbinu bora za kuboresha mahusiano yetu na nyinyi pamoja na sisi tuweze kukua pamoja katika biashara zetu. Naamini nyinyi mmewekeza na sisi tumewekeza, lakini lengo halisi tumhudumie Mtanzania mwenzetu katika kumpa nafasi ya kukuza sekta ya mawasiliano ambayo inajenga ni chachu sana ya maendeleo ya taifa letu. Kwa kifupi kabisa, tunashukuru sana kwa ushirikiano ambao tumepata kwa kipindi cha nyuma, na tunapoelekea mwaka mpya wa fedha ambao unaanza tarehe 1 mwezi wa 4, tulisema ni muhimu sana tuweze kuja kuongea na nyinyi kwa kifupi, muweze kujua tumetoka wapi, tunaelekea wapi, na tuangalie jinsi gani tunaweza tukashirikiana pamoja. Tumepata makaribisho mazuri sana hapo ofisini juu, na tumeongea na viongozi wenu na tumepeana majukumu ya kufanya nini cha kufanya ili kuweza kuboresha mahusiano juu. Na ndio challenge kubwa ambayo hata Bunge la Serikali ya Jamhuri ya Muungano lililopita limeongelea namna gani wawekezaji wa sekta ya mawasiliano watapunguza gharama zao. Sasa Vodacom Tanzania tumeitikia wito huo, ndio maana tulianza na Voda Jamaa ambayo ni shilingi 1 kwa sekunde, tukaja na Cheka 5000 ambayo kwa shilingi 5000 unapata dakika 300 za maongezi. Tukaja na Cheka 2000 unapata dakika 100 za maongezi. Tukaja na Cheka 500 dakika 60 za maongezi. Na wiki chache zilizopita tukaja na Cheka 200 ambayo unapata dakika 15 za muda wa maongezi. Lakini pamoja na hayo, Watanzania walio wengi na hasa wasomaji wa magazeti ya Global Publishers wakatupa ushauri kwamba jamani, gharama bado ziko juu. Ndio maana tukasema tunakuja na habari ndio hii, shilingi 1 kwa sekunde siku nzima, kasoro muda mfupi tu wa ile jioni jioni ambapo watu wengi sana wanajaribu kupiga simu, angalau tuwape masaa 20. Kwa hata hivi tunapoongea hapa ndani, ukipiga simu ni shilingi 1 kwa sekunde. Kwa hiyo Vodacom Tanzania sasa inakupa nafasi nyingine ya kuongea kwa unafuu, wala huhitaji kujisajili. Na hii sio promotion. Kuna watu wengine wanaweza kufikiria, hii bwana Vodacom hii ni promotion, kesho kutwa anaiondoa. Hii ni tariff itakuwa permanent.